Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, unaikumbuka hii ni kwamba ni nyumba ambayo nilisema nimeanza kuiposti ikiwa kwenye hatua ya kuanza kuweka tiles na kuanza kuweka madirisha aluminium. Before ya hapo tulikuwa tunaipiga kimya kimya kwa sababu mwenyewe hakutaka tuanze kuionyesha mapema. Umenielewa bwana? Lakini kwa sasa hivi amenipa go ahead. Mara ya mwisho hii video, hii nyumba ilikuwa hatujaweka madirisha aluminium, lakini leo tumeweka madirisha aluminium ambayo ni madirisha ya grey na tumeweka kioo pia cha grey ambacho kioo chake ni cheusi, yani dark grey fulani na frame yake pia ni grey. Lakini sasa kuna unyama ambao tumeufanya ndani. Nikuombe mdau wangu usikatishe hii video katikati. Lengo na dhumuni nataka ni kuingize ndani ili uweze kuelewa nini ambacho tumekifanya ndani. Umeona bwana eh? Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa vinafanyika lakini uelewi, maskini ya Mungu, kwa sababu ya kutokuwa na elimu kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Sisi tupo kwa ajili ya kukusanua kama ambavyo jina la chaneli yetu inavyosema. Huku ndani bwana kuna unyama fulani ambao nimeufanya kwenye maframe. Umeona bwana eh? Ambao ni huu hapa. Kwenye kila frame ya mlango ambayo ni open door nimeweka decoration yangu ya frame. Watu wengi waga wanawekaga inakuwa tu plain, lakini kwa ajili ya kutaka kutengeneza kitu cha tofauti nikaamua niweke urembo. Umeona bwana, ndio maana unaona frame yangu ina kama urembo. Hii ni design ambayo ukiangalia watu wengi wanaofanya decoration huwezi kukuta kitu cha hivi. Hiki ni kitu ambacho nimekaa nikasema niwe creativity kidogo, niboreshe kidogo ili jambo. Watu wanafanya overlap za nini hizi frame za kwenye milango ya open door, lakini huku bado hawajafika. Umeona bwana, ukiangalia watu wengi wanaofanya decoration huku bado. Lakini pia umeona hii overlap yangu hii. Hii overlap yangu ilivyo huku na yenyewe nayo nimeifanyia kidogo ubunifu. Umeona bwana, na kama kitumbo hivi, umeona kispace hicho. Hii ndio overlap yetu. Umeona bwana, alafu hii ni arch. Hii ni arch kwa sababu ni sehemu ya dining, lakini pia tuna mlango tu wa kawaida ambao ni huu hapa, open door mwingine ambao kuna frame hizo hapo. Unaona bwana, frame nyingine hizo hapo. Sasa huku ndo nimeweka plane. Ile plane ambayo naizungumzia ni hii, inakuwa tu yenyewe inakuwa plane kama hivi. Lakini ukitizama hii ni tofauti kabisa na kitu hiki hapa. Umeona? Na kwa nini hivi? Kwa sababu hii ni sehemu ya dining, hapa ni sitting room. Kwa hiyo mtu akikaa hapa walau aweze kuona kitu cha tofauti ambacho nimekiweka pale kwenye ile open door ya dining. Umeona bwana eh? Hii ni milango ambayo ni frame ambazo unaweka sehemu ambazo hauweki milango. Usiache milango yako ikawa iko plain tu, imepigwa tu rangi basi. Eka nakshi nakshi ya frame ya mbao kama hivi. Inapendeza sana, ina shine vizuri sana. Lakini karibu kote nimeshafunga milango yangu ya mbao. Leo ndo tulikuwa tunamalizia. Umeona bwana, tumeshafunga milango yetu ya aluminium. Hii nayo nimetumia grey, chuma grey ambayo bodi nimetumia bodi la Alcobond. Hizo zote ni sticker ambazo baadaye nitatoa. Ni Alcobond nyeupe. Umeona bwana, huu ni mlango wa chooni. Na yenyewe nayo nimetumia grey, chuma grey na Alcobond nyeupe. Ukiwa huku inakuwa kama grey, lakini kwa nje inakuwa ni nyeupe. Na kitasa changu ni simple tu. Nadhani unaona. Unaona bwana? Very simple. Mlango kama huu, umeona, afu juu una venti ambayo venti yake imekuwekea glasi pia ambayo ina decoration nzuri sana. Mlango kama huu unaupata kwa 300,000 na shilingi 80,000 mpaka tumeufitisha na kila kitu. 380,000 popote ulipo, mlango huu wa aluminium unaupata. Hizi frame tunakuchaji kulingana na ukubwa wa mlango wako pamoja na hii milango ya mbao. Umeona bwana? Lakini pia ukitazama na mlango wangu ya mbao sikupoa, nikasema kwenye hizi top niweke decoration. Nadhani unaona ina decoration fulani hivi ya kitofauti. Umeona bwana? Kitasa ni OG kabisa. Kwa hiyo naelekea kumkabidhi mteja wangu nyumba yake. Umeona bwana, vitu ambavyo nimebakiza hapa ni kufunga tu hizi switch switch na nini, nimalizie mfumo wa maji, kufanya zile soft touch za maji kwenye mfumo wa plumbing. Inshallah nadhani mpaka next week nyumba nitakuwa nimeweza kuikabidhi na tutakuwa tumemalizana na mteja wangu. Lakini pia kuna zoezi la rangi ambalo pia nitatakiwa nilimalize. Umeona milango yangu hiyo. Milango ina decoration moja poa sana. Haya, wadau mnataka kujenga mko mbali, labda huwezi kufanya kazi na Mr. House kulingana na mazingira, unaweza ukakopi vitu viwili vitatu Umeona bwana, naitwa Mr. House Decoration. Nikuombe muda wangu, una nyumba yako unahitaji kuifanyia decoration, una nyumba yako unahitaji kuifanyia renovation, unahitaji kufanyiwa mabalaa yoyote kuhusiana na ujenzi wa nyumba yako, unaweza ukanicheki, namba zangu ni hizo hapo, ama unaweza ukatembelea ofisini kwetu Mbezi kwa Msuguri. Naitwa Mr. House Decoration, don't forget to subscribe.